Mtazamaji, ni siku nyingine tena tunakutana katika makala hizi maalum kutoka hapa Bodi ya Mfuko wa Barabara, zikieleza namna matumizi ya teknolojia ya mawe na matofali ya kuchoma katika madaraja na barabara zetu hapa nchini ilivyoleta mapinduzi katika ujenzi wa barabara na madaraja hayo hapa nchini. Katika makala iliyopita tuliutazama kwa kina mkoa wa Kigoma, jinsi nao ulivyonufaika na teknolojia hii rahisi ya matumizi ya mawe katika madaraja na barabara mkoani humo. Lakini kubwa ni jinsi teknolojia hiyo ya matumizi ya mawe na matofali ya kuchoma ilivyoweza kupunguza gharama za ujenzi na matengenezo ya barabara pamoja na kuwezesha wananchi kupata huduma za kijamii na kiuchumi, fursa za ajira na kujiongezea kipato. Bado Bodi ya Mfuko wa Barabara inaendelea na mkakati wake kuhamasisha matumizi ya teknolojia hii ya mawe na matofali ya kuchoma ili kupunguza gharama za ujenzi na matengenezo ya barabara, kutokana na teknolojia hii ya ujenzi kuokoa fedha nyingi za serikali. Leo hii basi tuko hapa mkoani Singida, moja kati ya mikoa ambayo inaweza kutajwa kuwa mfano katika kutumia teknolojia ya mawe katika ujenzi wa madaraja makubwa na ya kisasa yaliyojengwa katika mkoa huu kwa kutumia mawe na matofali ya kuchoma, huku yakitumia gharama nafuu ya ujenzi hadi kukamilika kwake. Mwenyeji wetu katika mkoa huu wa Singida ni Peter Serukamba. Kwanza anaanza na pongezi kwa wakala barabara za mijini na vijijini TARURA kwa kuendelea kwao kutumia mawe na matofali ya kuchoma katika ujenzi wa madaraja katika mkoa wake.
Sisi Singida hapa hasa wilaya ya Mkalama tulianza na kwa kweli hili nawapongeza sana watu wetu wa TARURA mkoa na wilaya, walifanya maamuzi tukaanza kutumia teknolojia hii ya kutumia mawe kujenga madaraja, na kwa kweli ukienda ukaangalia madaraja yenyewe yanapendeza, lakini ziko faida ambazo zinapatikana kwa kuwa na kutumia teknolojia hii. Moja, tunatumia local materials kwa maana ya mawe yanapatikana hapa kwetu, lakini pia ujenzi wake ni wa bei nafuu. Kwa hiyo kama TARURA wilaya na mkoa, kwa kweli tumesevu kwa kiasi kikubwa kwa kujenga madaraja hayo kwa kutumia mawe. Lakini pia teknolojia hii inasaidia kutoa kazi kwa wananchi walio wengi zaidi, kwa sababu haihitaji usomi. Ukiwaelekeza wananchi wa kijijini, kina mama, vijana wameshiriki katika kujenga madaraja haya. Kwa hiyo tunapata vitu viwili: moja, gharama za ujenzi zimepungua, lakini pia watu wetu wamepata ajira na kupata kujua, na ama kwetu ni jambo kubwa sana. Lakini pia nichukue nafasi hii sana kumpongeza sana Rais wa awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan. Toka ameingia madarakani, unaweza ukaona bajeti ya TARURA imepanda sana. Tulikuwa na bajeti hapa ya bilioni 6, lakini mwaka huu nadhani tunaenda karibia 26. Kwa vyote vile ni nyongeza kubwa mno. Na kwa sababu gani? Kwa sababu amedhamiria kufanya maendeleo ya watu. Ukitaka kufanya maendeleo ya watu lazima uwekeze kwenye miundombinu ya barabara, miundombinu ya maji, shule, afya. Yote haya yamefanyika katika kipindi cha miaka hii miwili. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuwekeza hela kwenye TARURA, na ni matarajio yetu kwa kweli, maana ukiangalia mtandao wa barabara ambao TARURA wanauangalia ni mkubwa sana ukilinganisha na ule wa TANROADS. Of course historia inaeleweka, ni kwa sababu TANROADS wanadili na barabara zile kubwa za mikoa, za wilaya, trunk roads, lakini barabara hizi za vijijini, za mitaani nazo ni muhimu sana, kwa sababu huko ndo mashamba yaliko. Kwa hiyo kwa kweli tunampongeza sana Rais kwa kuongeza bajeti. Lakini na mimi niwape toe wito wangu watu wa TARURA, mjitahidi sasa, ikiwezekana teknolojia hii ya mawe, kwa sababu inasaidia katika kupunguza gharama za ujenzi, tujaribu kuipeleka maeneo mengi nchini. Na sisi tumeanza na wilaya ya Mkalama, nia yetu tunataka tuende wilaya zote, na wao hasa kwenye upande wa madaraja tutumie sana teknolojia hii ya mawe. Ni matarajio yangu wakuu wa mikoa wenzangu wote nchini wata embrace hii technology ili tuweze kusave fedha za serikali, lakini tuweze kutengeneza maeneo mengi zaidi. Tukitumia mawe, maana yake kwanza barabara inadumu.
Hata hayo madaraja yanadumu. Kwa hiyo kwa sababu tutakuwa tumesave hela nyingi, tunaanza kujenga madaraja mengi zaidi na ambayo yatadumu kwa muda mrefu zaidi.
Kwa upande wake, meneja wa wakala wa barabara za vijijini na mijini TARURA katika mkoa wa Singida anatumia nafasi hii kutaja idadi ya madaraja yaliyojengwa katika mkoa huu hadi sasa kupitia teknolojia hii ya mawe.
Kwa mkoa wa Singida mpaka sasa hivi tumejenga madaraja karibia 61, kwa maana ya kwamba madaraja 7 ni madaraja makubwa. Nikisema madaraja makubwa ni madaraja yanayoanzia spadi ya mita 25 na kuendelea, lakini kuna madaraja ya kati 17 ambayo haya yanaanzia mita 10 mpaka 25, lakini pia tuna culverts ambazo ndo zinatengeneza jumla hiyo ya madaraja kuwa 61. Mazingira ya ujenzi wa madaraja haya, kwa sababu kila jambo, kila activity lazima iwe favorable na mazingira yaliyopo. Kwanza, ili uamue kujenga madaraja ya mawe lazima ujiridhishe na vitu vifuatavyo. Cha kwanza, uwepo wa mawe, kwa sababu karibia 80% ya ujenzi wa madaraja haya ni mawe. Uwepo wa mawe. Lakini cha pili, lazima ujiridhishe uwepo wa nguvu kazi. Utaona kwamba ujenzi wa madaraja haya kiwango kikubwa kama 90% tunatumia leba. Kwa lazima uwepo leba wa kutosha kwa ajili ya kusomba mawe, lakini pia kuyachimba yale mawe, kuyapakia na kuyaweza kuyatengeneza katika shepu nzuri ili yaweze kufiti katika ujenzi wetu. Lakini cha pili, lazima uangalie pia ubora wa mawe yaliyopo, kwa sababu si kila mawe yanafaa kujenga katika madaraja haya. Ukiangalia uimara wa madaraja haya yanategemea 100% uimara wa mawe. Kwa hiyo kujua uimara wa mawe ni jambo pia la msingi. Lakini kingine ni kuangalia hali ya hapo unapojenga daraja, kwa maana ya huo mto. Lazima uone kwamba unaweza kupata msingi ambao uko imara, ili unapojenga daraja lako lio limekaa kwenye msingi imara na daraja hilo litakuwa imara. Ujenzi wa madaraja haya sisi tume experience kama Singida kwamba yana unafuu mkubwa sana wa gharama. Utaona kwamba sisi tuna madaraja hayo 61, ukichukua gharama zake kwa ujumla wake inakuja kama tumejenga madaraja kwa bilioni 2. Lakini tumefanya analysis kuona kama je tunge opt kufanya kwa kutumia zege na nondo, gharama yake ingekuja karibia bilioni 6. Kwa hiyo utaona kwamba ni saving kubwa kubwa sana. Na kwa hali sasa ya kifedha tulionayo, lakini pia kwa hali ya miundombinu iliyopo, utaona kwamba tuna resource kidogo, lakini mahitaji ni makubwa. Lazima tutumie njia mbadala kuweza kuona kwamba tunakizi kutatua matatizo ya wananchi katika miundombinu ya barabara kwa fedha kidogo tulizonazo. Na madaraja haya toka tumeanza kuyajenga mwaka wa fedha 17/18 mpaka mwaka huu wa fedha 22/23, kimsingi hatuja experience, hatujaona failure ya daraja lolote. Hii tu sasa inaendelea kutupa moyo na kutuimarisha kwamba madaraja haya hayana shida katika uimara.
Ushuhuda wa mkazi huyu hapa mkoani Singida ni wazi kuwa uwepo wa daraja hili la mawe ni mkombozi katika eneo hili.
Kwa kweli huu mto umetuleteaga hasara kubwa sana, kwa sababu umetupelekea mababu zetu, mabibi zetu mara kwa mara tukifuata mto kutafuta watu waliopelekwa na maji, na si watu tu, pamoja na mifugo, pamoja na majirani pia.
Suala la wananchi kujipatia kipato kupitia ujenzi uliokuwa ukiendelea hapa ni jambo lisilosahaulika kwa wananchi hapa Singida, huku wengine wakitoa kongole kwa serikali baada ya kukamilisha ujenzi wa daraja hili la mawe.
Kuwepo kwa daraja hili, vijana walinufaika kwa sababu walishapata fursa za kupata Angalau ajira ndogo ndogo japo zilikuwa za muda mfupi, wakawa wamejipatia mahitaji mbalimbali, wengine wamejipatia mifugo, wengine hata kujenga. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo.
Kwa mfano kama mimi na familia wanakula kupitia hii kazi, mimi pia matumizi yangu binafsi na mambo mengine ni tofauti na kuwa mtaani, inanisaidia japo sina elimu ya form 4 na darasa la 7 tu.
Kwa hili daraja limenipa na mimi kufanikisha katika maisha yangu kununua bati 20 kwa kupitia hili daraja. Kwa hiyo nimefurahi sana kwa kupata mradi kama huu. Na hili daraja lilikuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hili daraja baada ya kufanikisha kwa sasa, ambayo inaweza kabisa kuunganisha mikoa yetu ya Simiyu, Arusha na kuendea paka Singida kwenyewe. Na pamoja sasa hivi kuna ziwa la Eyasi na samaki. Ilikuwa ni shida sana watu kupita hapa kwenda kufuata samaki. Kwa hiyo sasa hivi kwa hili daraja kwa sababu limekuwa tayari na yenyewe imekuja kuliona. Kwa hiyo tumefurahia sana kwa sababu samaki zetu tutasafirisha vizuri na watu hawatakwama. Na vijana tutajituma kwenda kwenye ziwa Eyasi ili kupata samaki. Na ninawaomba sasa matajiri wote waliopo Simiyu kwa biashara wapite kwenye daraja ili kuwasilisha biashara ya alizeti na mahindi.
Uwepo wa madaraja ya mawe katika mkoa huu wa Singida limekuwa ni jambo la heri kwa wanafunzi wa shule za msingi na sekondari katika mkoa huu ambao awali walikuwa wakishindwa kuhudhuria masomo hasa nyakati za mvua.
Kabla ya ujenzi wa daraja hapa, hii daraja la mawe hapa msingi, nilikuwa nipo darasa la 5 kama sikosei darasa la 6. Wakati wa kwenda shule asubuhi nakuta mto umejaa, nakuta mvua zinanyesha siku kucha, mtu anakuta anajaa. Kwa hali ya kawaida unashindwa kuvuka kwenda shuleni, unaamua tu rudi nyumbani. Nakuta wiki nzima umekaa tu nyumbani, mto umejaa, mvua zinazoendelea kunyesha zilitukwamisha kitaaluma. Nakuta wanafunzi wengine wamejifunza shuleni hawajaenda, nakuta vipindi vingine vinakupita. Kwa hiyo baada ya kujenga hili daraja, kwa mimi binafsi kama mwanafunzi naishukuru Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutujengea hili daraja hapa katika kijiji chetu cha Msingi.
Kwa kifupi mtazamaji, huo ndio ushuhuda wa yale mengi yanayoonekana katika mkoa huu wa Singida, hasa baada ya uamuzi uliochukuliwa na serikali kupitia bodi ya mfuko wa barabara ya kutumia teknolojia nafuu ya mawe na matofali ya kuchoma katika ujenzi wa madaraja na barabara mkoani hapa. Lakini kabla ya kuhitimisha makala hii maalum, hebu tuisikie kauli ya kaimu meneja wa mfuko wa barabara Mhandisi Rashidi Kalimbaga akieleza mikakati ya bodi ya mfuko wa barabara katika kuendeleza teknolojia rahisi ya kutumia mawe na matofali ya kuchoma katika ujenzi wa madaraja na barabara zetu hapa nchini.
Sisi kama bodi ndio hasa tutahakikisha kwamba tunahakikisha kwamba maeneo yote yanayostahili tunapeleka teknolojia hii, kwamba kuna kutoka kwenye ile mikoa ambayo sasa hivi ipo tayari hizo kazi zimefanyika, kuna mpango sasa kwenda kwenye mikoa mingine ambayo inayo mawe ya kutosha, ili sasa tuweze kuendelea na ujenzi wa mawe ya madaraja pamoja na barabara. Lakini pia sisi bodi ya mfuko wa barabara ndiyo hasa tuna eneo kubwa, kwa sababu mfadhili yeye anachagua aende wapi, lakini sisi hatuchagui. Sisi lazima kila mwananchi ni anastahili kupata manufaa ya mfuko wetu. Kwa hiyo sisi tutaenda nchi nzima kwa kushirikiana na TARURA ili teknolojia iweze kutumika mahala pote ambapo mawe yapo au matofali ya kuchoma yapo, ili tuweze kujenga miundombinu hii kwa gharama nafuu na ili kuwezesha wananchi wetu waendelee kupata huduma za barabara.
Mtazamaji, baada ya maelezo hayo ya Mhandisi Rashidi Kalimbaga, kaimu meneja wa mfuko wa barabara, ndio anahitimisha makala hii maalum iliyojikita kutazama faida na mchango wa matumizi ya teknolojia ya mawe na matofali ya kuchoma katika ujenzi wa madaraja mbalimbali na barabara katika mkoa huu wa Singida. Ili basi kufahamu mengi zaidi juu ya teknolojia hii inavyotumika katika mikoa mingine, tafadhali ungana nasi katika vipindi vinavyofuata.